Kuna kichambo ambacho kinatembea sana kwenye mitandao za kijamii kutoka kwa dada yetu Mange Kimambi kwenda kwa Zari the Boss Lady. Nitakufahamisha hapa mbele ni kwa sababu gani pia kichambo hiki kimeweza kutolewa, lakini pia ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinazungumziwa kwenye hiki kichambo na kwa nini achambwe kiasi hiki Zari the Boss Lady kupitia Mange Kimambi. Unafahamu pia kama Mange na Zari the Boss Lady wamekuwa hawana urafiki mzuri kwa muda mrefu kidogo, na kila mtu amekuwa na sababu zake. Nafikiri Zari pia amewahi kumpa kichambo chake mwenyewe Mange Kimambi, dada ambaye hata umchambe vipi yeye amekuwa kama hasikii hivi. Sasa kutokana na juzi kati baada ya Zari the Boss Lady kutua Tanzania na kufanya yale ambayo alikuwa ameyafanya, nafikiri Mange alikuwa anamzoom tu kwa jicho lake lile, jicho lake anajua mwenyewe anachokifanya. So tulikuwa tunaona hali imetulia na hakuna kitu ambacho kilikuwa kimetokea, so sisi tukaamini tu huenda mambo ni shwari, kwa sababu ni muda mrefu pia tumeona Mange akimzungumzia Zari muda mrefu. Mara ya mwisho nakumbuka time ambapo Mange alimuongelea vibaya Zari the Boss Lady ni kuhusiana na zile mambo za vyuo, matapeli na vitu vingine kibao. Mange alijaribu mpaka kuleta ushahidi akitaka kuprove watu kwamba kweli Zari the Boss Lady amekuwa akitapeli watu kupitia hiyo chuo yake ambayo alikuwa anaisimamia mpaka sasa hivi kupitia pale South Africa. Sasa Mange alikuwa anajaribu kuprove kwa njia nyingi tu kuonyesha kwamba kupitia kile chuo kuna utapeli ambao unaendelea na vitu vingine kibao. Bahati nzuri pia ni kama imekuja kuishia hewani kwa sababu Zari mwenyewe alikuja akaprove kwamba kuna kila ushahidi wa kazi ambazo zinaendelea pale na hamna kitu ambacho kinaenda hivyo ambavyo yeye alikuwa anataka kufikisha kwa umma, kutokana na kutaka kuwajulisha watu tofauti na lengo ambalo wao wameamua kulisimamia kama watu na chuo chao. Unafahamu hizi mambo. Sasa naweza nikasema ni uhasimu ambao upo kwa watu hawa wawili, na tulitegemea kwamba vitu haviwezi kwenda poa juu yao kwa sababu hawapatani na hawajai kupatana kabisa kabisa. So case so far good. Mange bwana yuko na mchambaji wake sasa hivi kupitia Mange app yake ile. Huyu dada bwana amekuwa na maneno makali sana. Haya maneno sijui nitaweka vipi hapa ili unielewe, lakini kwa sababu ni maneno makali, lakini nitakupa zile fact kidogo uweze kujua kwamba vitu gani ambavyo vinaendelea hapa katikati. Sasa juzi baada ya Zari kuwa ametua Bongo, tunafahamu kwamba ni kama kulikuwa kumetulia fulani hivi, na Zari bwana alivyokuja sasa hivi ni kama watu walikuwa hawakushoboka naye sana, yani taifa kama halikuhangaika naye sana sasa hivi kuliko vile ambavyo tumeshazoea matashtiti yake. Yeye mwenyewe pia mimi nafikiri ujio wake Zari sasa hivi TZ hapa Tanzania hakufanyia kiivo, yani hata ile promo yake hakuifanya sana. Ni kama alikuja kwa kushtukiza fulani, kwa sababu alizungumza kwamba atakuwepo Mwanza, lakini sio kwa attention kubwa kama ambao huwa anaifanya, anaweza kuizungumzia labda mwezi mmoja before. Sasa hivi ni kama alikuwa ametulia tu, lakini Mange ameona sokes, ngoja nipite na wewe Zari. Mange anasema Zari the Boss Lady, time hii ni kama umeumbuka kwa sababu umekuja Tanzania halafu hakuna mtu ambaye ameshoboka na wewe, familia ya Diamond haijawa na muda na wewe, sijui mambo kibao, yani unajua zile. Akasema umekuta kila mtu yuko bize na maisha yake, watu wako bize na kupanda kwa bei ya mafuta, watu wanahangaika na Royal Tour, watu wanahangaika na tozo, vitu kibao kavizungumzia humo ndani. Akasema umekula za uso, yani hivyo, na ameposti picha ya Zari pale kwenye ukurasa wake. But kwa upande wangu mi sina niseme kwenye saidi yangu mi sijaona baya kwenye hili, kwa sababu ni kama Zari mwenyewe hakutaka hizo mambo ziwe mingi. That's why pia alipofika South ametutembezea kichambo sana wa Tanzania baada ya kuona tumezungumza hizi mambo kwamba umekuja ujaenda kwa Mama Dangote na vitu kama hizo hapo na nini, ni kama umeumbuka, unajua zile. Lakini Mange mwenyewe hajataka kabisa kuelewa kwamba Zari baada ya kujibu kwamba hivi mnafuatilia maisha yangu mnapata vitu gani na kulikuwa na ulazima gani wa mimi kuja kwa Mama Dangote au kutaka eti matashtiti na makelele kibao. Mimi nimekuja nimefanya yangu na nimeondoka, nimekutana na Jux hivyo. Nafikiri itakuwa imeeleweka na imesound poa kwa upande wa Zari the Boss Lady, japokuwa Mange bwana ye kuelewa imekuwa mchongo, imebidi tu mpaka apitishe kichambo, hapo ndipo aweze kuenjoy. Endelea kuitizama HOT Hot Chamber, mimi niko na story kibao za kukufahamisha ili basi uendelee kuenjoy. Dropisha hapo down maoni yako, twende saa juu ya hiki ambacho amekizungumza Mange. Una maoni gani juu ya hili? Hivyo yani. Kaa karibu na TV yako alafu twende sawa. Mimi naitwa Samba, see you next time.